Ezekiel Machogu ametoa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne wa mwaka 2022 huku wanafunzi 173,345 wakipata alama ya C+ na juu. Mtihani huo umeshuhudia uboreshaji wa matokeo na asilimia 19.3. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga anatuletea taarifa hiyo. Ni wanafunzi 841,416 waliofanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka jana kati ya tarehe 2 na tarehe 23 mwezi wa Disemba. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, kaunti 14 zilikuwa na wanafunzi wa kiume wengi kuliko wa kike.
These were Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, Turkana, Samburu, West Pokot, Kajiado, Narok, Homa Bay, Migori, Garissa, Wajir, and Mandera. 17 counties with high gender disparity in favor of female candidates during the 2022 KCSE examinations included Kirinyaga, Kiambu, Kitui, Meru, Tharaka Nithi, Vihiga, and Kisumu. The total number of candidates that sat the 2022 KCSE examination, 443,644 were male, while 437,772 were female.
Watahiniwa 1140 wamezoa alama ya A ikilinganishwa na 1138 wa mwaka 2021. Idadi ya watahiniwa 173,345 wamepata alama ya C+ na juu na hivyo kuwa na nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu. Waliopata D+ na juu ni watahiniwa 522,588 wakilinganishwa na wale 442,251 wa mwaka 2021. Waliopata alama ya E ni watahiniwa 30,822, idadi inayosemekana kupungua ikilinganishwa na mwaka 2021.
Female, we have 271 getting an A. Male, we have 875. A minus, 1,962 female. Male, 4,445. B plus, we have female, 6,104. Male, 9,578. B grade, female, 13,520. Male, 17,783. P minus, 21,474. That is female. Male, 27,245. C plus, we have 33,138 female, while male, we have 36,950.
Wanafunzi 190 wa mahitaji maalum walizoa alama ya C+ na juu. Mwanafunzi yeyote ambaye hajazoa alama ya C+ angali na nafasi ya kujiunga na chuo chochote cha elimu cha ufundi, ualimu na matibabu. Machogu amepongeza watahiniwa na walimu kwani wameandikisha matokeo bora katika masomo 17 ikilinganishwa na 11 wa mwaka uliopita. Naam, habari hiyo.